Kwa mara ya kwanza sasa Paula amwita Harmonize baba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story pale. Paula bwana ameamua kushare ujumbe. Tunafahamu siku ya leo Harmonize aliposti video akiwa anacheza yeye pamoja na Kajala na wakiwa wanafanya promotion ya wimbo wao mpya ambao unaitwa Umeloa, ambao unategemewa kutoka Septemba 13. Ni siku chache tu zimebakia. Sasa kupita kwenye ukurasa huu wa Instagram kwake Paula, kwenye Insta story ameamua kushare video ile ile ambayo alikuwa ameishare Harmonize akiwa yuko na Kajala. Tunafahamu Paula ni mtoto wa Kajala, na hivi sasa Kajala yuko na Harmonize na tayari ameshamvalisha pete, so huenda mambo mengine makubwa zaidi yakafata. Sasa kwa hatua hiyo naona Paula kaamua kumuita baba. Ujumbe ambao ameuandika kupitia kwenye Insta story yake ameandika hivi, wacha nikusomee. Kaweka video hiyo ambayo unaitazama na kaweka ujumbe huu, kasema nyie you are until ready for this hit song, afa akaweka alama za moto hapo akimaanisha yani nyie amko tayari kwa hii hit, yani inaonekana ni ngoma kali sana, na ukaribu wa kwake Kajala pamoja na Harmonize, na ni manager pia wa Harmonize. Huenda tayari Paula kaishausikia wimbo huo ambao Harmonize mwenyewe bado hajaurelease, ila ameweka tu kipande kidogo kikionyesha akiwa anacheza wimbo huo. Akuishia hapo sasa, hiki ambacho kimenifanya nikuletee story hii. Akamalizia kwa kusema baba unajua mpaka unajua tena, afu akamtagi Harmonize na akahashtag pale Umeloa, hiyo ngoma ambayo inategemea kutoka. Sasa story iko hapa, Paula bwana akamuita Harmonize baba kupitia video hiyo ambayo inamuonyesha Kajala akiwa anacheza na Harmonize, na Kajala ni mtoto wa Paula, na kulikuwa kuna sitofahamu kuhusiana na Paula. Tunafahamu pia Harmonize na Rayvanny, vitu vingi vilitokea. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajua labda ile swala bado lipo kwa Paula pamoja na Rayvanny, lakini tunaona kabisa kwa ujumbe huu ambao ameweka hapa Paula akimuita Harmonize baba, basi hakuna tatizo lolote na ameridhia tayari kwamba huyu ni baba kwa ujumbe ambao ameweka hapa. Hebu niachie komenti yako hapo, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika huyu wa kuitwa Paula? Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi unatufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.